Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya wachezaji wakubwa ambao Simba Sport Club ilikuwa imetarajia kuwasajili katika dirisha hili dogo la usajili, huwezi kuacha kumtaja mchezaji Lobi Manzoki ambaye tunafahamu alikuwa akiitumikia klabu ya Vipers ambapo ilikuwa ikinolewa na kocha Robertinho, ambapo baadaye aliweza kutimkia nchini China. Sasa leo hii klabu ya Simba imeweza kumpokea mchezaji huyo Lobi Manzoki akitokea nchini China, ambapo tunafahamu Simba Sport Club imeweza kumsajili mchezaji huyo kwa kumpatia mkataba wa miaka 3 kuja kuitumikia klabu ya Simba mpaka pale itakapofika mwaka 2026. Mashabiki pamoja na viongozi wameweza kufurahishwa na kitendo hicho cha Simba kuweza kumshusha mchezaji huyo na kusema kwamba ataweza kuwasaidia vyema katika dirisha hili, ambapo tunafahamu Simba Sport Club inakwenda katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia katika ligi kuu ikijichua kuweza kutaka kunyakua vikombe hivi vyote, ambapo tunaamini kwa usajili mkubwa Simba ambao imeweza kuufanya itaweza kupata matokeo bora zaidi na kuweza kuisababisha kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kuchukua makombe hayo, lakini pia hata kufikia nafasi kubwa za mpira hapa nchini Tanzania, lakini pia barani Afrika. Mashabiki lakini pia wameweza kusema kwamba Lobi Manzoki ni tegemeo kubwa kwa klabu ya Simba, hivyo basi wanamuomba kocha Juma Mgunda pamoja na Robertinho waweze kumtumia mchezaji huyu vizuri ili aweze kuwapatia matokeo chanya ambayo yataweza kuipa matokeo mazuri klabu ya Simba. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho Simba imeweza kukifanya kumsajili mchezaji huyu nguli kabisa ambaye ameweza kupokelewa siku hii ya leo? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.